Mavazi ukivalishwa, kila mtu atakuheshimu. Hujawahi kuona wale wenye magari, au hata ukiingiaga kwenye Hiace au kwenye gari yoyote, ukikuta trafiki amepiga nguo nyeupe, si sawa jamani eh? Wanakuwa na nguo na nini? Nyeupe. Na akivaa ile nguo unashangaa hata bado ni kijana ukamama tu, hana bunduki, hana silaha, lakini unashangaa akiwa pale barabarani, unashangaa akiona gari kutoka mbali anaifanya tu hivi mkono, na gari inasimama. Hata kama anayeendesha ni mtu mkubwa, gari inasimama, inapaki pembeni. Kinachosimamisha gari sio mtu, kinachosimamisha gari ni fadhi alilolivaa huyo mtu. Linamwambia dereva, mimi hapo unayemuona ni trafiki wa barabara, unatakiwa unitii, usikilize nitakachokuambia. Leo kuna fadhi ukivaa, wachawi kwenye bomu uliopo watajua Mama Nuru fadhi alionayo ni fadhi la heshima, ni fadhi la utisho, ni fadhi la kutuamuru. Kuna mtu mmoja anapokea na ameshanielewa. Leo natamka fadhi lako liachiliwe. Yule trafiki akibadilika akavaa nguo za kiraia, gari isimame, hata mimi sisimame. Na hata wakinifukuzia nitamwambia ni kitu gani kinaonyeshwa, sijaona mafadhi yoyote. Labda baadaye atoe kitambulisho, lakini mpaka nimuelewe, sio leo. Lakini akivaa zile nguo nitajua huyo ni trafiki. Mwanajeshi akivaa zile nguo nitajua hizi nguo ni za kijeshi. Kuna level na level. Kuna watu leo mtaondoka na mafadhi yenu. Yaani nakwambia hivi, kwenye bomu uliopo huhitaji kulia, huhitaji kuongea. Wachawi wakikutazama hivi, watu ambao wakikutazama hivi watajua Neseriani sio Neseriani wa kawaida, Elias sio Elias wa kawaida. Nakwambia kuna watu watapiga saluti. Yaani hauna silaha. Yaani nakwambia kama utavalishwa fadhila ya heshima, uwe na uhakika kuna mapepo utakemea, kuna wachawi utawakemea. Kitendo cha kusimama pale watajua Glory ana nyota, Glory ana viatu vya mamlaka, Glory hii suti aliyovaa ni suti ya heshima, huyu ni mtu wa heshima, huyu ni mtu wa mamlaka. Ngoja nikwambie, ulikotoka kuna vitu vimeharibika. Ya atakayetoka hapa sio yule aliyekuja. Unajua kuona kuna mtu anavaa tu smart, kama umjui akipita mbele yako utauliza hivi huwa huyu kaka huwa ni nani? Anafanya kazi wapi? Hivi kaka anakuaje? Kinachokufanya uulize sio mdomo wake, sio ongea yake, uvaaji wake. Kuna mtu akivaa ni mwalimu nini? Kuna namna fulani ukikaa kimwili tu kabisa watu watakutafsiri. Mavazi yana heshima. Ndio maana hata mwanangu ukipenda, hata kama kimwili, hata ukivaa tu vizuri utaheshimika. Mavazi yako ndani ya heshima, iko ndani ya mavazi. Ukijistiri vizuri tutakuheshimu. Sasa ulimwengu wa roho ni zaidi. Sasa wachawi wanajua, wanakuvalisha mavazi ya mateso. Unashangaa unatembea, lakini fadhi unalotembea nalo la magonjwa, la madeni. Kila kitu utakachokiendea ni madeni. Kila kitu utakachokiendea ni magonjwa. Kila kitu utakachoendea unalalamikiwa wewe, unakataliwa wewe. Kumbe una fadhi ya kukataliwa. Ngoja nikupe mfano, nenda magereza ili ujue mfungwa yuko wapi. Uulizi wafungwa, unakuta mfungwa amevaa nguo fulani. Wanavaa nguo gani? Ya karoti, kama karoti fulani hivi, kitu kama hichi. Imefanana kidogo, wanavaa hiyo. Ukienda magereza uulize, wanasema hao ni wafungwa waliofungwa. Ulizi, hao ni wafungwa. Yaani hapa kuna watu mmefungwa na mkapigwa na nguo. Kwa hiyo kila atakaye kuona huyo ni mfungwa. Sasa nani atamsaidia mfungwa? Kitabu kile cha Isaya kinasema watu hao ni watu walioibiwa, wako kwenye magereza. Mungu wakati anasema hivyo, kimwili taifa la Israeli wanafanya shughuli zao, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akiwatazama anaona watu ambao wako kwenye magereza, hata mavazi yao yamevalishwa mavazi ya kutumwa.